Nikiwa na mahusiano na mwanaume wangu, simu. Yaani simu hii ndo itanijulisha niko peke yangu, tuko 100, tuko 50. Mtu anaweza akawa anakuchiti lakini anakupenda. Kuna vitu ambavyo wewe huna, wenyewe wanakuambia vitu vyangu. Utakuta sasa mimi vitu sina, huyo mtu ambaye ananichiti ndo ana vitu vyake.
Tukio gani ushawahi kufanyiwa ama lishawahi kutokea katika maisha yako ambalo huwezi kulisahau, lilikuumiza sana pengine?
Tukio ambalo nilifanyiwa katika mahusiano na ambalo siwezi kulisahau, nilikuwa binti mdogo ambaye sikuwa na wazazi. Bahati mbaya nikaja nikashikaga mimba nikiwa nyumbani kwetu. Nilifukuzwa nyumbani. Yeye mimba kwanza alikataa. Alikuwa anataka nitoe, alinunulia mpaka dawa.
Mimba.
Mimba moja lakini ilitolewa zaidi ya mara 4 na haikutoka na yule mtoto alizaliwa. Sio kutoa huduma yoyote kwa sababu alikuwa hajiwezi. Yaani nilikuwa nanyanyaswa sana. Wewe mama, wewe unalala, wewe unafanya kazi panyarodi kalala mpaka saa hizi, wakati walomleta hapa hasaidii chochote baada ya kupika maandazi. Mimi nikasema panyarodi. Panyarodi anazungumziwa humo ndani nani? Nililiamsha. Tulipigana, mimi mpaka leo nilimchanaga hapa na chupa. Akafunga ile milango ili mimi nisiondoke. Kuna vitambaa chekundu, cheusi, sijui na chungu, wanikabidhi niwe navyo mimi. Niviweke chumbani kwangu pale uvungu wa kitanda nilale navyo.
Mambo yalibadilikia wapi?
Akawa na mshiko. Yule jamaa mimi nilikuwa namwamini 100%. Sijawahi kuhisi kama ananicheat hata siku hii, lakini ndo nikaanza sasa kuyaona matukio. Uvumilivu wangu wote, kuvumilia matusi, dharau, mateso, dhiki, lakini yule mwanaume ni mshenzi. Sijui unanielewa? Kitu kilichoniuma zaidi na zaidi, yule jamaa mimi bado sijaolewa na mateso yote niliyopitia, akawa kashapata mwanamke, kafunga naye ndoa. Mimi sijui. Ilinitesa sana nikashindwa hata kuvumilia. Nilifikia kipindi mpaka mimi nikawa naenda mtongoza naye chakula Kariakoo kwa sababu sina mtu wa kumwachia.
Karibu sana katika kipindi chako pendwa kabisa kinachoruka hapa hapa Mbeki TV, na kama ilivyo ada, mara nyingi kipindi hichi kinapokujia basi ujue kinazungumza na mtu kuhusiana na mapito aliyoyapitia katika mahusiano ambayo hatokuja kusahau, pengine yalimuumiza sana, lakini pia yalimfunza. Hilo ndio eneo kubwa sana tunataka sisi kulitazama na sisi pia kujifunza kupitia stori za watu hao. Leo studio nina mgeni ambaye kuna mengi ameyapitia, na wewe yatakufundisha, yatakushangaza na utapata faida kubwa sana kupitia hichi kipindi. Karibu sana Mbeki Crispin, hii ni Mbeki TV. Baki na sisi hapa hapa. Karibu sana.
Asante.
Labda ungejitambulisha watu wakufahamu, unaitwa nani?
Naitwa Priska Mohamed Shemhina.
Priska Mohamed Shemhina.
Shemhina.
Wacha kabisa. Umependeza sana.
Asante.
Na watu wakikuangalia kwa haraka wanaweza wakasema hiki kipindi kinazungumza juu ya watu wale waliopitia magumu katika mahusiano, lakini unavyoonekana kweli kuna mwanaume alitokea akakupitisha katika kipindi kigumu kweli, mtoto kama wewe. Wanaume wana roho mbaya sana eh?
Hatari.
Priska, pengine unaweza ukatuambia moment yako nzuri, wakati gani ulikuwa wakati mzuri sana katika mahusiano yako? Yaani ulikuwa na wakati upi bwana, wakati fulani hivi nilifurahia sana mahusiano, na kwa nini ulifurahia?
Ni nyakati nyingi sana, yani kiasi kwamba ambazo siwezi kuzielezea, ila ni katika mahusiano sio kila siku utaumizwa.
Ndio.
Kuna muda wa lazima utakuwa una enjoy na yani unahisi kama hakuna kuumizwa katika mahusiano.
Wakati upi ulitokea katika mahusiano hautakuja kuusahau katika maisha yako, ambao ulikuumiza sana na pengine ndio umekushape leo hii kuwa katika namna hii unapo leo?
Maswali hatari. Okay, sawa. Yaani vitu ambavyo vipo kwenye mahusiano vinaumiza, sidhani kama ni mimi peke yangu vinaniumiza, ni watu wengi, labda wasichana wengi, hata kama si wasichana bali ni wanaume wengi. Kwenye mahusiano vitu vinavyoumiza sana nadhani ni usaliti. Ndio kinakufanya mtu unaumia sana kwenye mahusiano, hasa pale unapokuwa wewe husaliti. Unajua kuna muda sawa, sio kama mtu unakuwa unataka kusaliti, lakini unajikuta unasaliti. Kwa ajili gani unasaliti? Huenda labda wewe mtu ambaye upo naye kwenye mahusiano kuna vitu labda wewe unavifanya yeye havitaki, kuna mtu ambaye anamuona anavifanya, wewe anashindwa kukuambia kwa nini bora wewe anakuwa na wewe anakupenda, lakini kuna mtu yupo naye kwa sababu kuna vitu anavipenda anavyovifanya. Kwa hiyo wewe anakuwa hakwambii, anaweza akakusaliti kwa namna hiyo. Na wewe unakuja kujua mtu ananisaliti, hujui kule anapata nini au kule anafanywa nini.
Hujaambiwa, kwa hiyo unaumia tu, mimi nimesalitiwa sijui, lakini huenda labda kuna vitu ambavyo hauko sawa.
Umetuambia kitu kingine kipya hapa kwamba unaweza ukapendwa lakini ukawa hautoi kile anachotaka na akatoka nje kwa kufata kile anachokosa kwako. Huo ni usaliti wa aina fulani na kuna huo usaliti ambao upendwi kabisa. Sawa, hiyo tumeelewa in general. Tukio gani ushawahi kufanyiwa ama lishawahi kutokea katika maisha yako ambalo huwezi kulisahau, lilikuumiza sana pengine?
Tukio ambalo nilifanyiwa katika mahusiano na ambalo siwezi kulisahau, nishaikuwa kwenye mahusiano na mtu ambaye tulianza chini toka ninasoma. Nilikuwa binti mdogo ambaye sikuwa na wazazi, ila yule mtu alikuja kwangu kama familia yangu. Alikuwa anajitoa sana kiasi kwamba niliona huyu ndo mtu ambaye tutaanza naye maisha. Yule mtu tulienda, nikuja kumaliza shule, nikaingia zangu kwenye biashara, tukaingia kwenye mahusiano. Bahati mbaya nikaja nikashikaga mimba nikiwa nyumbani kwetu. Niliposhika mimba nikiwa nyumbani kwetu, nilifukuzwa nyumbani kwa sababu mimi nimelelewa na shangazi zangu. Nilifukuzwa kwamba watu wanapewa mimba wanatelekezwa, wewe unakubali kupewa mimba sijui na nini. Yule mwanaume ingawa yeye mimba kwanza alikataa, mimi sasa sijajipanga sijui nini na nini. Nikamwambia mimi sina wazazi, huyu namtoa labda ndo mtoto wangu wa kwanza au ndo wa mwisho. Kwa hiyo kama unanipenda mimi, itabidi ukipenda na hicho ninachokitaka. Aligoma.
Yeye alikuwa anataka utoe mimba.
Alikuwa anataka nitoe, alininunulia mpaka dawa ninywe, lakini sikufanya hicho kitu. Niligoma kabisa, kwa sababu pia ukiacha kugoma kwa sababu za hivyo, pale tulipokuwa tunakaa kuna dada aliwahi kujaribu kutoa mimba zaidi, mimba moja, lakini ilitolewa zaidi ya mara 4 na haikutoka na yule mtoto alizaliwa. Lakini alipata madhara, alikuwa anaumwa sana. Dada ukienda kumuona kitandani kama mwathirika, lakini ni mimba, unaona tu tumbo. Kwa hiyo mimi nilikuwa naogopa, na yeye nikawa namwambia, alikuwa kama dada yangu, nikimhadisia mdogo wangu, mimi sikushauri wewe, kwanza saizi mkubwa, kama umepata mimba sasa, unaona dada yako anavyoteseka kweli. Mimi nilibeba ile mimba nikafukuzwa nyumbani kwetu. Yule jamaa alikuwa anakaa na amepanga chumba kimoja, hicho chumba anakaa yeye na watoto wa dada zake wawili. Kwa hiyo hata nilipofukuzwa nyumbani mimi nilipokwenda nilikuwa sina, tutaenda kubanana pale pale. Uzuri alikuwa na ndugu yake hapo, ndugu yake alipopanga kwa kuna chumba cha jirani anakaa binti, ikabidi niwe naombewa kulala pale. Akawa anajipanga ili nitafutiwe nauli niende kwao. Akapata nauli nikaenda kwao nikiwa na mimba miezi miwili mpaka nilikuja kujifungua mimba yangu mtoto
Yaani utafutiwe nauli uende kwao. Kwao ni wapi?
kwao ni Moshi.
Na hapo mlikuwa mpo uko Dar es Salaam.
Tuko hapa Dar es Salaam.
Sawa, ukapata nauli ukaenda Moshi.
Nikaenda Moshi nikaanza maisha mapya, familia mpya.
Hapo ukaenda kukweni sasa kwa wazazi wa wanaume.
Ndio.
Ndio.
Basi nilifika vizuri, nilipokelewa. Unajua bwana, sisemei vibaya, sidhani kama ni wazazi wote. Mzazi, tuseme mzazi wa mwanaume, kwangu mimi nasemea mzazi wa mwanaume, labda anakupenda mkiwa mbali, aidha kama hivyo yuko mkoa, mimi niko Dar, tunaenda tunawasiliana, baada ya muda tunaonana, hapo mapenzi yanakuwepo. Lakini ile kukaa pale pale kuna namna anakuchoka, ukizingatia mwanaume alikuwa kanipeleka pale sio wa kutoa huduma yoyote, kwa sababu alikuwa hajiwezi. Kwa hiyo mimi pale kwao nilikuwa kama mzigo, kila anachokitaka ni mama, kila anachotaka ni mama, sijui unanielewa. Mungu alinijalia nikajifungua. Baada ya kujifungua mtoto wangu akafikisha mwaka mmoja na nusu. Sasa lakini nikawa nimeshachoka kwa sababu mimi ni mzigo pale nyumbani kwao. Basi nilivumilia, lakini nikafikia hatua nikachoka. Nikafikiria sawa, mimi sina baba yangu wa kumwambia, sina mama yangu wa kumwambia, lakini bado nina ndugu, nina bibi yangu yuko Tanga. Niliumia sana, ikabidi nimpigie baba yangu mkubwa simu.
Labda hapo kabla hujampigia baba mkubwa simu, ni mapito ni kitu gani ulichokuwa unakipitia pale nyumbani kwa wakwe mpaka kikakufanya ujihisi ni mzigo na kupata hayo maumivu uliokuwa unayasikia?
Yaani nilikuwa nanyanyaswa sana. Nimenyanyaswa sana kiasi kwamba muda mwingine kuna mtoto wa yangu alikuwa anakaa pale, anafikia tu ananizaa. Mimi sipendi dharau. Yule mtoto alikuwa ananizaa. Unaweza kuna siku nakumbuka mara mwisho nilimtuma vocha. Yaani nikamtuma vocha kaenda kaikwangua kafuta mpaka zile namba, yani kafuta namba kati kati kazikwangua kabisa. Yani ni makusudi. Imagine mtoto wa darasa 7 anakufanyia kitu, ina maana ni makusudi. Atanifanya nini? Mimi sipendi kuongea sana na mtoto. Mimi napiga. Nilimshika mtoto nilimpiga, mamake akaja akakasirika. Sasa shangaa kwa nini mtoto kwanza nikiongea ananinyali? Anapata wapi hizi nguvu za kuninyali mimi? Siku moja yule mtoto alikuwa na mdogo wake mdogo. Nilivyoenda na mimba yangu kule nilikuwa na wifi yangu nimekuta kashajifungua. Kwa hiyo nikawa namlelea yule mtoto wake. Kwa hiyo ni hapo ni bado na huyo mtoto wangu mdogo na yeye kale katoto, maana kalinizoea mimi kama mama yake. Namkuta mama yangu mkwe anasema na yule mtoto. Anataka aende da kufanya je, alomleta hapa kwenyewe hata nauli ya kuja huko yeye kumuona mwanamke wake hana.
Alomleta hapa sijui nani, nataka hapa mpaka akome. Roho iliniuma sana. Na maana huyu mama akakosa mtu kunisema naye, kuanza kunijadilia mpaka nijadili na huyo mtoto. Na maana ndio maana mtoto ananidharau. Basi kuna majirani, mimi napenda sana kujishughulisha. Kule ni kwa watu, sikujui, nilikaa. Kuna dada moja alikuwa ni Kenya, akanitafutiaga kazi, kuna sehemu moja inaitwa Same. Kuna Mchaga kule kwa kuolewa na mzungu, nikatafuta kazi kwenda kufanya kule, baadaye nalipwa 7,000. Nikawa naenda kila siku. Kwa hiyo nikawa naanza kukidhi mahitaji yangu mimi na mtoto wangu. Lakini bado kwa kuna dharau, kuna shemeji yangu ambaye anamfuata huyo mwanaume niliozaa naye. Alikuwa ananidharau sana. Mimi nilijifungua kwa operation. Kule kuna baridi sana. Tulikuwa tunakaa kwa sadara. Sasa siku moja nimelala, mamake ana tatizo la kifua, lakini asubuhi alikuwa anapika maandazi. Nimelala, anamsikia anamwambia mamake, huo msemo wa kusema panya road ndio umetoka. Anambia, "Wewe mama, wewe unalala, wewe unafanya kazi panya road kalala mpaka saa hizi, wakati walomleta hapa hasaidii chochote baada ya kupika maandazi." Kumbe mimi usiku nimelala, namsaidia yule mama. Lakini siku ile nimelala mshono unaniuma. Mimi nikasema panya road. Panya road anazungumziwa humo ndani nani? Mimi sio kinyonge, nililiamsha. Panya road mwenyewe tuliliamsha mle ndani, nikwambia tulipigana. Mimi mpaka leo nilimchanaga hapa na chupa. Nilikuwa na kionda, nilikuwa na chumba changu. Nilikuwa na kioo pale ndani, nilimpiga nacho cha kichwa. Kwa hiyo maneno akawa mengi, akawa mengi, yule mamangu akawa upande wa mwanae. Lakini majirani akawa wanasema, wewe vipi unagombana shemeji yako sijui na nini na nini na nini. Mimi iliniuma sana. Nikasema hapana, siwezi kuendelea kuteseka hivi. Nikampigia babangu mkubwa simu nikamuelezea hali halisi kuwa nadharaulika, natukana kwa sababu moja mbili tatu. Babangu akasema, kwa hiyo unafanya ngapi? Mimi nitumie tu nauli niende Tanga kwa bibi yangu, maana bibi yangu alikuwa Tanga. Kule kwanza hana msaidizi. Mimi namsaidia mama mwenzangu hapa, lakini hana shukrani na mimi. Nitumie nauli niende Tanga. Babangu muda ule akatuma nauli, yani huwezi kuamini zile nguo nilizolala nazo. Niliamka na zile zile nguo mwanangu pempesa lala naye, nikaamka nayo ile nikambeba tukafungasha nguo. Yule mama hakutaka mimi niondoke. Ile nyumba na milango miwili, wa mbele na wa nyuma. Akafunga ile milango ili mimi nisiondoke. Nikamwambia mama, mimi leo hapa nitaondoka. Kama kuvumilia nimevumilia sana, sitaki je nikuvunjie heshima useme sina adabu. Mwanao ananifanyia mauzi. Yule baba, yule kaka kunitukana sio mara ya kwanza mara ya pili. Yaani ni kawaida yake, ni mtu anayenidharau. Sijui unaelewa. Kwa hiyo akasema uondoke, kuna wifi yangu alikuwa anafanya kazi sokoni pale kwa Sadala, kuna soko kubwa inaitwa kwa Sadala, anakuaga pale Jumanne, kitu kama hicho, sijui Jumanne, sijui Jumatatu kunakuwa na soko. Akaenda sokoni kwa wifi yangu, kuna kumwambia mama sasa nataka kuondoka sijui nani, siondoke. Mimi nikamwambia mimi hapa yani hili gari lishawaka, alizimiki. Alivyorudi tu yule mama, mimi nikabeba begi langu nikaondoka. Pale sio mbali na stendi. Ukishashuka stendi tu nyumba ya kwanza pili ndio nyumbani kwetu. Nikaenda stendi nikakata gari nikapanda zangu, nikakata tiketi nikapanda gari nikaondoka zangu Tanga.
Hapo hapo ulipopanda gari kabla hujafika Tanga, wakati hayo yote anatokea, ulimshirikisha mzazi mwenzako pia wa Dar es Salaam?
Yaani hata yule hata ukiongea naye atakusikiliza tu, atafanya nini?
Ulishajaribu hivyo na ikatokea nini labda?
Sana. Yaani nitaongea nao watabadilika, vumilia tu, mimi bado napambana.
So,
Nimeenda na miezi miwili mimba mpaka mtoto kafikisha mwaka na nusu.
yeye anapambana tu.
Napambana, sijajua nilichokuwa napambania nini. Basi mimi nikaondoka zangu, nilizima simu.
Okay, ukaendelea Tanga.
Nikaenda Tanga. Kufika Tanga, babu yangu na bibi yangu nikaelezea hali halisi, waliumia sana kwa sababu mwisho wa siku nilikuwa naitwa mpaka mchawi. Watu wa Tanga nyewe wachawi sana. Umemloga mtoto wetu anacho, yani kila wewe unachokiongea na kusikia. Nikamwambia sawa, mimi mchawi. Ningekuwa mimi mchawi ningemloga mtoto wenu nyie apate hela. Kuna kipindi ilifikia hatua mimi kipindi na mimba, huyo wifi yangu hata nisamee, anaamini sana imani za kishirikina. Alikuwa anahangaika sana kwa waganga. Sasa akifikia hatua akaniambia mimi mimba yangu ndo nafunga yule bwana apate riziki. Kwa hiyo akanipeleka kwa mganga, nikaambiwa ili kumfungulia yule mwanaume riziki zake ni kuna kitambaa nipewe cheusi na chekundu, afu nipewe na chungu nikiweke uvungu wa kitanda nacholalia niwe nalala nacho. Basi nikakataa kile kitu kabisa. Yaani nilikataa kwanza, nilikuwa naogopa. Chumba nalala peke yangu mimi na mtoto wangu. Alafu nianze kulala na hivyo vitu. Kama ndo kweli ndo imani za kishirikina, usiku nitalala vizuri. Ina maana labda kile chungu sijajua usiku kina kazi gani na kwa nini kiwe uvunguni. Nikataa. Basi lakini ndio hivyo nikaja kuonekana mimi ndo mchawi kwa sababu natokea Tanga. Kwa hiyo nilipofika kule nyumbani nikamuelezea babu yangu na bibi yangu. Babu yangu Mungu amlaze mahali pema peponi, aliumia sana. Akasema sasa wewe hapa huwezi kuondoka. Labda kama utaondoka uende sehemu nyingine. Ila kusema unaenda tena kuanza na ile familia kwa sababu wamekuita wewe mchawi. Itabidi wao waje hapa nyumbani waombe radhi kwa sababu wewe kama wewe ni mchawi ina maana uchawi umeupata kwetu. Hela kununua uchawi huna. Labda sisi ndio tumekulisisha uchawi kwa sababu sisi ndio umetoka kwenye mikono yetu. Basi mwanaume akawa anapiga simu, mimi sijui mimi nilofanya hivyo sijui na nini na nini, anaomba msamaha anabembeleza. Akatumaga nauli nirudi da, sikurudi. Nikala ile nauli. Mara pili nikutumia, nikamwambia tuma, akaona huyu hatorudi.
Ikabidi aje mwenyewe mpaka nyumbani. Akatoka Dar akaja Tanga. Tanga akakutana na babu yangu na bibi yangu, akaongea ni mtu poa, ukikutana naye hivi yani kiufupi maelezo yake anapokuwa anajielezea lazima utamuelewa. Kwa hiyo akaomba radhi pale babu yangu na bibi yangu, sikuwahi kuishi naye.
Yeah.
Babu yangu na bibi yangu wakamruhusu, tukaondoka. Kuondoka tukarudi Dar. Dar alikuwa amepanga zake chumba hiki kimoja. Chumba chopanga kimoja yuko karibu na yule dada yake ambaye alikuwa anakaa na wale watoto wake. Kwa hiyo mimi nikaa nimekaa, nimefika kule kumbe mwanaume hana kazi. Mimi nashinda ndani tu. Sijala kuanzia asubuhi, mchana wala jioni, alafu niko na mtoto. Mwanaume anasema naenda kutafuta kazi, akirudi yuko empty. Mimi ilikuwa inaniumiza sana, nikiangalia mimi mwenyewe naweza kupambana. Nikawa na ndugu yangu mmoja, ni anti yangu, akaja pale nyumbani kunisalimia. Maana nimerudi sina hata wiki, kuja kunisalimia kumuona na mtoto. Mbona umejifungia sana ndani utoke? Ambia yani hapa sasa nikamwambia kile kitu kama mimi sielewi hapa sijala sijui nasema sasa ujana umekaa ndani wakati nyumbani, maana yani mtu tujuana hapo mtaani hapo, yani ina maana Uswahilini. Akaniambia tuende nyumbani, akanichukua tukaenda mpaka nyumbani kwake, lakini tunapotaka kwenda ndo lazima nipite kwa wifi yangu. Nikamwambia ngoja nipite hapa nisalimie. Sawa. Kitu nilichokutana nacho mle ndani sikuamini. Namkuta bwana mkubwa kashakula kwa dada yake, kafungua shati miguu kaeka juu ya meza. Mimi toka asubuhi sina nilichokula, afu nina mtoto. Kapewa chakula pale, kusema ngoja niende nacho nyumbani, yule mama akale na mtoto wangu hamna. Niliumia. Basi nikasalimia pale nikaondoka zangu. Shangazi yangu akaniambia hapo una mtihani. Haina haja tena kwenda kujifungia, itabidi utafute kazi ufanye. Nikamhadisia na anti yangu mkubwa ambaye nilikuwa nakaa naye ndio nipatie mimba kwake. Akaniambia na wewe unazidi uzembe, unakaa hapo na kati nyumbani ni hapa tu karibu unashindwa kuja kula. Nikamwambia mimi hilo wazo sikufanyaje, sikuwa nalo. Najua mwanangu kaenda kutafuta. Yaani mpaka anakuja kujua kama amekula ni baada ya kumkuta nyumbani pale kwa dada yake, chakula ndo vyakula vinatolewa tolewa vyombo pale na ika miguu juu kabisa nashushia na maji ya baridi. Ina maana alikuwa hajali. Basi shangazi yangu ile siku ilikuwa ni Jumapili, Jumatatu akaenda kazini, nikamwambia nitafutie kazi. Mimi napiga kazi yoyote. Yaani mimi naweza kupiga kazi toka nasoma. Nikamwambia kazi utakayopata, wewe niambie mimi naenda. Basi akapata kazi ya mama ntilie Kariakoo, nikaenda, ilikuwa kulipwa 3,000. Nikasema sawa, hamna shida, nikaanza ile kazi. Ile kazi nitaanza vipi na mtoto wangu ni mdogo, ana mwaka mmoja na nusu hapa. Ikabidi niongee na wifi yangu, mimi nataka nianze kazi lakini mtoto nitakuwa nakuachia. Akaniambia sawa, hamna shida. Nikaa namwachia mtoto, mimi naenda kazini. Lakini sasa nikirudi nakutana na maneno mengine, yani kuna watu tu, maana pale mtaani ni familia, wao wana familia yao na kaka yake na dada yake na mimi na shangazi zangu. Kwa hiyo kuna watu wanakuwa wanampelekea maneno shangazi. Hey, nyie Wasambaa nyie wachawi kweli. Yaani mtu hana hela lakini kapata nauli ya kumfuata mtu Tanga. Sasa mimi kwao nimeroga ili apate nauli aje kunifuata ili nije kuteseka na kwa bibi yangu nilikuwa nakula, siendi shamba lakini nakula milo yote mitatu. Nimekuja huku nakaa na chafu na mbona nimeroga. Sasa siku moja kichoniuma ninapita pale kwa niambia, wifi yangu huyo mganga uliompata huko nipeleke na mimi.
Yaani wifi yako ndo anakuambia hivyo.
Maana mdogo wangu analalamika kila siku analala, lakini nashangaa eti nauli ya kuja Tanga kaipata na kurudia. Mimi nikampotezea, lakini kile kitu kilifanyaje? Kiliniuma kwa sababu nikasema ah, kweli nia kuniambia mimi mchawi wamelizamilia, kwa sababu limetoka kwa mama mtu kwa mdogo mtu, sasa hivi lipo mpaka kwa dada mtu. Mimi nikawa naendelea kupambana. Kuendelea kupambana, kuendelea kupambana. Mimi unadhani unaelewa mambo ya kazi ya mama ntilie. Kipindi hicho tunalipwa 3,000. 3,000 ilikuwa ni ndogo lakini ni kubwa kwa kipindi hicho. Kwa asubuhi nikiondoka nanunua Pampers namwachia, maana alikuwa anauza chapati. Nanunua Pampers namwachia pale kwa ajili ya mtoto, naacha na hela kwa ajili ya matumizi. Kwa hiyo katika ile hela mimi 1,000 ndo nilikuwa nacheza mchezo kila siku. Kula nakula kule kule, asubuhi nakula, mchana nakula kule kule, mama ntilie, chakula kibaki usiku nakula kule kule. Kwa hiyo nikirudi saa nyingine nimechoka. Yule mwanaume yupo muelewa, mimi nimechoka. Sawa wewe utafanya utakachoweza ili maji tusilale na njaa. Kwa hiyo naweza nikaenda kanunua Uswahilini, nadhani unajua mambo Uswahilini kwetu ukosi vyakula. Una kabuku kako unapata zako maharage, chapati unakula. Yule dada kumbe akija nyumbani pale anaangalia maisha tunayoishi, anamtumia mdogo wake message. Yaani wewe mwanamke ukakushika akili. Wewe unakubali mwanamke wako anakununulia chakula maharage ule. Hapo hajui kama hiyo hela ya maharage hajatoa mdogo wake. Ni mimi nimeenda nimepambana na jua la Kariakoo kuanzia asubuhi mpaka jioni, yule bwana anakula lakini bado anaongea maneno. Mimi nikaumia sana. Yaani zikawa maneno maneno nikachoka, ikabidi nimfuate. Nikamwambia kwani wewe wifi yangu unataka nini? Maana sikuelewi. Message unazomtumia mdogo wako mimi naziona kila siku na nikimuuliza cha kunijibu mimi hana. Sijui nini na nini cha kujitetea. Nikamwambia sasa sikia mimi naondoka kwa mdogo wako. Mtafutie mwanamke ambaye atakuja kuvumilia kumlisha yeye. Kwa sababu alichokuwa anafanya ni kulipa tu kodi. Lakini sijui kula, maana pale itabidi ununue maji, ulipe umeme, kuna kula, kuna mtoto kuvaa, vitu vyote viko juu yangu mimi hapa.
Mtafutie huyo mdogo wako. Ah, sijui nini na nini, wewe mchawi. Nikamwambia sasa mimi mchawi? Kama utamtafutia mdogo wako mwanamke, olewa wewe, ili hizo labda anazonipa mdogo wako ujifanyeje, ni upate wewe.
Pate wewe.
Basi mwanaume usifanye hivyo. Nikamwambia nimechoka. Mimi bado mdogo, hata miaka 30 sijafikisha. Ndugu zangu walinisusa kwa sababu nilibeba mimba. Sio kama walinitelekeza, hujanitolea barua, hujanitolea mahali. Nimekaa tu naye kwa sababu ni binadamu, najua unapambana, mimi napambana. Hatujui mwisho wetu. Nilitoka naye mbali, toka nasoma form 2. Basi tukakaa pale tukaongea, nikashindwa. Ikabidi kila mtu afanye maisha yake. Huyu anti yangu sasa alokuja kunitafutia kazi, yeye anakaa peke yake. Nikachukua vilago vyangu na mtoto wangu, nikapanga chumba. Yaani kwanza nikaanza kukaa na huyo anti yangu, nikawa najitafuta sasa. Nikanunua zangu godoro, nikapanga chumba, nikaanza kukaa na mtoto wangu. Siku zinaenda enda, napambana, lakini sasa mtoto wangu akawa anapata sana shida, yule anti yake akawa kama tena hamtaki. Ikabidi nimwanzishe chekechea, ana miaka 2. Shuleni yeye ndo wa kwanza kuingia, yeye ndo wa mwisho kutoka.
Mama aende kazini na mama akirudi kazini.
Mama aende kazini, mama ntilie asubuhi tulipokuwa tunafanya kazi, kila mtu anapewa kazi zake. Kuna anayeenda feri, kuna anayeenda Ilala, kuna anayefuata asubuhi kuni abandike maharage. Kile kitu kwa kinaniuma sana. Hawa ndugu zetu bwana, unathaminiwa ukiwa na hela. Mtoto wangu ilifikia tu akashikwa na limonia kwa sababu kipindi cha mvua yeye ndo kwanza shuleni, afu saa 2 naenda kumchukua shule. Ilinitesa sana, nikashindwa hata kuvumilia, ikabidi nimpeleke kwa bibi yake yule ambaye niliondoka kwa sababu ya mateso.
Pole, umpeleke kule mkoani sasa.
Nilimpeleka mtoto wangu mkoani akiwa na miaka 2 ili mimi nitafute maisha kwa sababu sina pa kumpeleka.
Na kipindi hicho chote mtoto wakati anaumwa babake labda au kufikiria hajafikiria kusaidia chochote hapo.
Yaani toka mimi nilipomchukua yule mtoto wangu kuanza kumlea mimi, ina maana alinisusia kila kitu. Kama niliweza kuwa nakaa naye anaenda kula, ajui mimi na mtoto wake tunakula nini. Vipi nikiwepo sipo pale nyumbani? Na alimwambia mama yake akitaka huduma ya mtoto wangu labda akupe wewe mtoto. Na mimi nilikuwa bado ndo naanza kutafuta maisha kiasi kwamba
Pole sana. Pole sana. Pole sana. Kwa hiyo ikabidi umrudishe mtoto kwa bibi yake.
ingawa pale nyumbani kwao sikuondoka kwa wema, kwa sababu tuliondoka kwa kugombana na yule mama wangu mkwe, alikuwa ananitukana na kuniita mimi mchawi. Mpaka hiyo siku naondoka alifikia tu akaniambia kifa nisije kumzika, na mimi nikamwambia siwezi kuja kukuzika kwa sababu mimi mwenyewe nishazika wazazi wangu, kwa hata nisipokuzika sitaumia, lakini sikuwa na jinsi, ikabidi mtoto wangu nimrudishe kule kule tena ambako niliondoka mimi kwa matusi na kuitwa mimi mchawi.
Labda kuna mtu ulimshirikisha ndo akakushauri umrudishe mtoto kule, ama ulifikiri kwamba hiyo ndio option ya mwisho tu?
Sikuwa na mtu wa kumshirikisha kwa sababu hata ndugu zangu wenyewe nilikuwa naomba nisaidie, kwa sababu walikuwa na watoto wao wanasoma shule za karibu, wakirudi shuleni wananisaidia kumchukua mtoto, lakini walikuwa wanakataza watoto zao kwenda kumchukua mtoto wangu shuleni. Yaani mpaka akafikia hatua
Pole sana.
alifikia kipindi mpaka mimi nikawa naenda mtoto wangu kuuza naye chakula Kariakoo kwa sababu sina mtu wa kumwachia,
Ah, pole sana. Kwa hiyo ikabidi ufikirie umrudishe kwa bibi yake. Utaratibu ulikuwaje mpaka ukamrudisha kwa bibi yake?
kwa sababu napajua nyumbani kwao. Nilipanda gari mimi mwenyewe nikamwambia nimekuletea mjukuu wako, nimeshindwa kumlea peke yangu, kwa sababu ndio kwa mjukuu wake wa kwanza kwa mtoto wake wa kiume kumkataa, alimpokea.
Ndio.
Nikarudi Dar kuendelea kufanya kazi, maisha yakaendelea. Mtoto wangu nikaa nimemwacha kule kule kijijini, niliendelea kupambana na kujitafuta. Maisha yalivyozidi kusonga mbele, yule mwanaume alinifuata tena.
Sawa. Sasa baada ya kumrudisha mtoto nyumbani, ukarudi kuendelea na maisha, na baada ya muda unasema mzazi mwenzako akakutafuta tena. Ehe, ilikuwaje?
Ni yule rafiki yangu ambaye nilikuwa nasoma naye Tanga, alikuwa na mahusiano na yule mwanaume. Kwa hiyo ndio kwa anambembeleza, nadhani unaelewa mashemeji.
Ndio.
Kwa hiyo nikikaa naye ananishawishi, kumbuka yule sio anakufanyia hivyo, sijui na nini. Kweli na mimi Yule kaka nilikuwa nampenda kwa sababu mwisho wa siku ndo mwanaume wangu wa kwanza. Tukakaa tukaongea, tukaelewana. Kuelewana, lakini sikurudia tena kuishi naye. Akawa anaishi peke yake.
Mkarudiana.
Ehe, tukawa kwenye mahusiano. Ikafikia tu tulikuwa tuna mipango mingi sana na ule jamaa.
Sawa, nataka kujua ulivyorudiana na mzazi mwenzako, kuna baadhi ulijifunza na ukasema utayafanyia kazi. Baada ya kurudiana na mzazi mwenzako, lengo haswa lilikuwa ni lipi? Mlizungumza kwamba inabidi muyatengeneze maisha katika namna gani na nini kilitokea labda mkafarakana tena?
Yaani sijajua niseme ni utoto au ni kutokuwa na mwongozo, kwa sababu sikuwahi kupata mtu wa kunielekeza katika maisha. Unapokuja kupata mwanaume kuna moja mbili tatu. Mimi nilikuwa natumia tu mwenyewe akili zangu na kuona jinsi watu wanavyoishi. Kwa hiyo sikuwahi kufikiria kama yule mwanaume kanifuata tu, kuna kitu nataka tukitengeneze. Kwa hiyo yale yote nilishasahau kama yule kwanza alikuwa tuseme ni mvivu, hapendi kufanya kazi. Kwa hiyo sikuwahi yani tunarudi, lakini sikufikiria kama kuna kitu tunatakiwa tukibadilishe, wala sikukaa naye kuongea naye kitu chochote. Yaani ni mapenzi tu ndio yalikuwa amenirudisha tena kwake. Basi kwa tunaendelea hivyo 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 hivyo, tukawa tuna process sasa za kuja kufunga ndoa. Aende kwetu akatoe barua, atoe mahari, anioe niwe mke wake. Akatafuta kazi nje ya Tanzania, akawa ananitafuta Facebook, anatafuta watu, anawaambia. Nikamwambia kwa kununulia simu, akitaka mawasiliano na mimi anunulie simu. Kweli akanitumia 300,000 ninunue simu. Akawa amepata hela, amepata hela, amepata hela. Basi akawa anatumia na matumizi, lakini sasa familia yake hawataki tena mimi niwe na yule jamaa. Maana washaeka ile itikadi kuwa mimi ni mchawi. Kwa nini ananing'ang'ania? Tumeachana mara kwanza, tumerudiana, tumeachana mara pili, tumerudiana, hii mara ya tatu.
Mbona bado tu pamoja hivi?
Basi yule mwanaume tena tunaendelea tu vizuri. Sasa tena mimi tena ndo mwanaume ndo nampenda. Yaani kwanza kafikia tu hata ndugu zangu kutokea kitu nikiwaambia, anasema sisi hatuwezi kuwaingilia ninyi.
Mshapitia mengi na bado mnatusumbua.
Kwa sababu sisi tunakuja kuonekana sisi tunalivaa lako, tunamvaa yule mwanaume tunaonekana wabaya, lakini mwisho wa siku mnakuja kujiona sisi tunakuja kuonekana wanafiki.
Mambo yalibadilikia wapi?
Mambo yalibadilikia pale sasa alivyokuja, alivyorudi Tanzania akawa na mshiko. Anarudi ni likizo. Kwa hiyo alivyorudi likizo tumespend vizuri. Lakini sasa kuna vitu vilikuwa vimebadilika kwake. Yule jamaa mimi nilikuwa namuamini 100%. Sijawahi kuhisi kama ananicheat hata siku hii, hata siku moja. Lakini ndio nikaanza sasa kuona matukio. Uvumilivu wangu wote, kuvumilia matusi, dharau, mateso, dhiki, lakini yule mwanaume ni mshenzi. Sijui unanielewa? Mimi nina tabia moja, sikuficha, yani sijui niseme ni ugonjwa, sijui niseme ni yani na kitu ambacho sikiwezi. Mimi napenda kupekenywa. Nikiona mahusiano na mwanaume wangu, simu. Yaani simu hii ndio itanijulisha niko peke yangu, tuko 100, tuko 50. Kwa hiyo tabia yetu ndio tushazoeshana hivyo. Mimi simu yake naishika muda wote, na ndio maana hata message zake na dada yake nazikuta. Nikaa nakuta message mule za ajabu kiasi kwamba nikaa siamini. Mimi mwenyewe sikuwahi kumsaliti hata siku hii. Nikiwa na mahusiano na mtu, na maana siko naye kwenye mahusiano, tulishaachana. Yule jamaa bwana, kumbe alikuwa na wanawake ni wengi. Yaani mwanamke sio kama hizo hela zake nilikuwa nakula mimi peke yangu. Tulikuwa tunakula wengine, maana hela zake itakuwa afanye maendeleo, tuna mtoto, ati kwamba yuko huko mbali lakini hapa mjini na mimi nijue baba mtoto wangu yuko sehemu fulani na biashara nzuri au na kazi nzuri au tuna maendeleo fulani labda tuna, lakini hakufanya kitu chochote. Nikaa namuuliza kila siku, kwa nini una hela lakini kuna vitu fulani 1 2 3 ulitakiwa uvifanye na unaviweza. Kwa nini ufanye? Ah, sijui nini na nini na nini. Sasa kuna rafiki yake mmoja sijui alitibuanaga nini, ndio kaja akanitibulia siri zote. Nasema kwanza wewe, yule mwanaume alikuwa anakupenda ndio maana alikuwa anakuheshimu. Sio kama alikuwa hana wanawake. Ana wanawake hata wengine kukuambia utakataa na unawajua. Lakini alikuwa ehe.
Tokea kile kipindi ambacho yupo na wewe na watu wanasema anakupenda sana, umemloga, lakini kumbe bado alikuwa na mambo yake mengi.
Alikuwa na mambo yake lakini alikuwa ananiheshimu. Kwa ndo ananiambia tulikuwa tuna kodi yetu. Yaani kaka ndo akanifungulia tuna kodi yetu. Yaani kama kuna mtu wake anamtafuta kwa sababu nishamwambia mimi nina mwanamke wangu na nampenda. Sijui unaelewa, nadhani unajua udhaifu wa wanaume. Ndio maana nimekwambiaje mara kwanza nimekwambia kwenye mahusiano mtu anaweza akawa anakucheat lakini anakupenda. Kuna vitu ambavyo wewe huna, wenyewe wanakuambia vitu vyangu. Utakuta sasa mimi vitu sina, huyo mtu ambaye ananicheat ndo ana vitu vyake. Kwa hiyo ndo nikaja nikaa napeleleza. Sometimes nikishika simu yake nashangaa message inaingia hapo juu tili, jina baby. Ah, huyu shemeji yangu shemeji yako anakutania baby. Nikasielewi. Kitu kilichoniuma zaidi na zaidi, huyu jamaa mimi bado sijaolewa na mateso yote niliyopitia, akawa kashapata mwanamke kafunga naye ndoa. Mimi sijui.
Yaani upo naye kwenye mahusiano, wewe ndo mwanamke, wewe ndo yule ndo mwanaume wako wa kwanza, We ni mama watoto wake, mmepitia mengi, mwisho wa siku anakuja kupata fedha kuwa vizuri, anaoa mwanamke mwingine bila wewe kujua,
Sijui. Yaani nilikuwa sifahamu.
na mpo kwenye mahusiano.
Tupo kwenye mahusiano, tena mahusiano ambayo yako ni serious. Hamna ndugu yake anaingilia mahusiano yangu wala ndugu yangu anaingilia mahusiano, kwa sababu anajua kabisa hawa watu tutawaingilia, lakini kuna pande zao wakikutana tutakuja kuonekana wanafiki. Lakini jamaa alikuja akaoa, mimi mwenyewe kwanza sikuamini. Na alipooa yule mwanamke, kwa sababu anajua mimi napenda sana TikTok. Napenda TikTok na Instagram. Alivyomuoa tu mwanamke akamwambia mitandao ya kijamii siitaki. Na maana yule dada alifuta kila kitu. Kwa hata yule jamaa alivyoniambia, hata ule uthibitisho kuniambia mwanamke mwenyewe ni huyu. Huyo dada mimi mpaka ninavyoongea na yeye sasa hivi, ambaye sasa hivi ni mke wake na ni mama watoto wake, simjui, lakini yeye ananijua nje ndani.
Ilikuwaje baada ulipogundua kwamba amefunga ndoa?
Kwanza nilivyogundua kiukweli, kiubinadamu niliumia. Sio kuumia tu, nililia sana. Nikasema mimi kwani nina kasoro gani? Au kitu gani ambacho mimi sikuweza kukifanya nikawa mwanamke ambaye nafaa kuwa katika ndoa na huyu mwanaume.
Yeye alisema nini ulipomwambia?
Kipindi hicho yeye kwanza hakuwepo hapa, alikuwa akashaondoka. Unajua ilikuwaje? Nina wifi yangu huyo ambaye nilimlelea ule mtoto, nilikwambia nilivyoenda nikuta ndo kajifungua, nikawa namlelea mtoto afa na mwanae mpaka alikuwa ananidharau.
Ndio.
Yule wifi yangu sijui alichibwa na nini na huyo mwanamke wake. Sijui unaelewa? Kwa hiyo sasa ule ugomvi tena ule mwanamke wake ule mwingine ndo tena mimi nikaanza kuonekana mzuri. Wifi simu kwanza asubuhi naita, nikashangaa, huyu leo ananipigia kuna nini? Wifi vipi safi? Kuna moja mbili tatu mwenzangu kuna umbea. Umbea gani? Hivi unajua mke wa Juma mjamzito? Mimi mke?
Juma na mke.
Nikamwambia kwanza tulia. Mke yupi? Mimi sijui kama Juma ana mke. Akasema shoga yangu ana mke, kuna mwanamke alimtia mimba. Huyo mwanamke nasikia mwanamke ni mkorofi. Sasa na katika kutiwa mimba pale akasema hapa baba huniachi. Sijui unaelewa? Nikamwambia okay sawa. Nikamtafuta yule jamaa. Jamaa alikana kata kata. Wewe unamsikiliza kwanza tukani nikakupigia simu nikaangalia kweli mimi yule wifi yake sina mawasiliano naye. Sijui naye alikana kata kata. Kata kata. Sasa ndio yule rafiki yake sasa ndo baada ya kukaa naye rafiki yake, ukiacha kuwa ni rafiki yake na mimi pia ni rafiki yangu, maana ni mtaani. Ina maana huyo jamaa ambaye ndo rafiki yake mimi nimecheza naye, tumekuwa wote.
Ndo akakuonea huruma akasema sasa acha akwambie.
Ehe. Basi afu ukiangalia kulikuwa kuna mechi ushindani kati ya yeye na huyo jamaa. Yule jamaa kipindi hicho ananitaka na yeye ananitaka. Mimi nilikuwa namuita uncle. Huyo baba mtoto wangu nilikuwa namuita Uncle JJ.
Kwa hiyo baba watoto wako alikubali kwamba ameoa?
Hakukubali, alikuja kukubali baadaye sana. Sana, yani tena baada mimi kuweka mkazo nikamwambia mimi kwanza leo tu. Yani tu kwanza huyu hapo ni miaka imeshapita na mtoto wangu nilishamchukua. Nikamwambia kwanza mtoto nimeshamchukua na nilimchukua kwa nguvu na ugomvi mkubwa, sijui unaelewa, yule mama alilia kabisa. Basi nikamwambia kwa kuwa sasa hivi umeamua kuwa hivyo, una mke na unatarajia kupata mtoto, mimi bora niendelee na maisha yangu, tulee tu mtoto wetu. Basi akawa naombaomba msamaha pale, mimi sijui nini nini nini. Nikamwambia hapana, mimi siwezi tena kwa sababu hiyo bahati yangu ishapita. Mimi kama kunitumia umeshanitumia vya kutosha. Mimi na wewe basi. Mimi ninachokuomba tu sitokuchukia kwa sababu tumepitia nyakati mbaya na nzuri pamoja. Nitakuombea ni mradi tu mwanangu awe na maisha mazuri, kwa sababu katika nina watoto wawili, katika watoto ambao nilipata naye shida ni huyo first born wangu. Sometimes nikimwangalia nasema mwanangu, nikija kupata hela au nikija kuwa na maisha mazuri, natamani mambo mengi ambayo uliyapitia nifanye kuyasawazisha kwa kukupa furaha. Kwa mpaka sasa hivi hapa ninavyoongea na wewe, yule jamaa ana mke, Mungu kamjalia mtoto wa kiume na mimi naendelea na familia yangu.
Pole sana kwa uliyoyapitia na hongera sana kwa kuweza kumove on.
Asante.
Pengine labda una chochote cha kuweza kutuambia ama kuwashauri wanawake kwa wanaume kwa ulioyapitia wewe, kipi wanatakiwa wajifunze na kipi wawe makini nacho katika mahusiano yao na maisha yao kwa ujumla?
Yaani ninachotaka kuwashauri kwanza, labda kwa mama wakwe, jamani, mapenzi ya kweli yapo. Usione mtoto wako kafa kaoza kwa mtoto wa mwanamke mwenzio kahisi labda ni uchawi. Mimi na hapa kwa jina la Mwenyezi Mungu sijawahi kumloga yule mwanaume hata siku moja, azana hiyo. Sijawahi wala sijawahi kufikiria. Lakini niliitwa mchawi kwa sababu mwanaume alikuwa ananipenda. Alikuwa ananipenda sana na yani hilo nakiri. Alikuwa ananipenda.
Hamna mapenzi ya kusema sijui kulogana, nice yapo, kulogana kupo ili mtu akupende kupo, lakini sikuwahi kufanya hicho kitu. Na mapenzi ya kweli yapo, sio mtu kisa mwanao anamsikiliza, anamuelewa, unajua kamloga. Hapana, hujui wao wanaongea nini, hujui mwanao anapewa nini, hujui kitu gani wakikaa wanaongea mpaka anamkubali, kwa sababu kwenye mapenzi kuna vingi vya kufanya mtu akupende.
Ndio.
Ehe. Na kingine cha kuwashauri labda wanawake wenzangu, jamani, msiogope ku move on. Mimi nimelea mtoto wangu mpaka anaua naenda kumkabidhi kule, kwamba nilishindwa, nikiangalia mbele pa kwenda sioni, nyuma pa kurudi sioni, ndio maana nikampeleka kule. Lakini sasa hivi niko naye napambana naye mwenyewe. Kwa hiyo mapenzi ya kweli yapo, mapenzi ya uongo yapo. Ukiona mtu muelewi, move on, fanya mambo yako, labda kuna kwako Mungu kakuandikia mbele, kwa sababu unavyozidi kumng'ang'ania ile riski yako ya kule mbele, huenda ndo unaipiga teke.
Unachukuliaje mapenzi kwa sasa kutokana na yote uliyoyapitia?
Mapenzi ni mazuri, mapenzi ni mazuri, lakini nayaogopa sana. Mimi sikufiche, kumwamini mtu katika mahusiano kwa huyu jamaa ananipenda, nayaogopa sana. Sina uaminifu, yaani simwamini mtu kama ananipenda ile real, siamini.
Unadhani nini kifanyike ili tuweze kutengeneza mahusiano ya imara?
Yaani sielewi. Mimi naona ni kuwekeana wazi. Mimi labda huenda nilikuwa mwanamke mzuri, nilikuwa binti mzuri, lakini huenda kuna vitu ambavyo nilikuwa navikosea kwa yule mwanaume na alikuwa haniambii. Mimi nafanya naona niko sawa, lakini yeye alikuwa ananiona siko sawa.
Kwa hiyo kuwekana wazi
Kwa hiyo alikuwa anashindwa kuniweka correct ni yule mwanamke anayemtaka yeye. Ingawa ni ngumu sana kumbadilisha mtu kwa yule unayetaka. Ila kuna namna anaweza akawa mapenzi kwa sababu yana nguvu. Kuna vitu naweza nikavifanya kwa sababu nakupenda ili nikufanye wewe unipende.
ili tuipunguze ile kwamba unakosa kitu kwangu unaenda kwingine. Kwa hiyo unaweza ukanielekeza ukakipata pia kutoka kwangu.
Ndiyo.
Kuna mengi umeyasikia kutoka kwa Priska, tumeongea naye tokea mwanzo mpaka alipofika. Ametoka mbali na mwanaume, wamepitia mambo mengi sana, umesikia stori za wakwe humo, umesikia stori za mawifi humo na kadhalika. Lakini pia mwisho kabisa limekuja kumuuma kwamba pamoja na mapito yote aliyopitia na mwenzake na kuamini ipo siku watatulia na kulea familia, mwenzake bado dakika ya mwisho akaja kumsaliti ama akaja kuoa mke mwingine na kumwacha huyu aliyemvumilia kwa kipindi chote hicho. Kwa hiyo unaweza ukawa na mtu ukawa unapoteza muda na baadaye akamove na akakuacha umeishia kati. Kwa hiyo ametuambia hapa mwisho kwa tushauri, jambo la kwanza wakwe tujitahidi kuwaelewa watoto zetu wa kiume na wa kike pale wanapopenda, kwa sababu upendo wa kweli upo. Tusiwaingilie kudhani wamelogwa ama tukaonea wivu. Lakini kingine, tuwe wawazi tunapokuwa katika mahusiano. Kama kuna kitu upendezwi na mwenzako, basi mwambie, kwa maana ukikaa kimya kitakujengea tabia ya kutoka nje ya mahusiano yako na kwenda mbali. Lakini cha mwisho kabisa akasema tusijiamini kupitiliza kiasi cha kwamba tukadhani vitu vinaweza vikabakia hivyo hivyo kwa muda wote. Weka kiasi ili mambo yakienda tofauti na unavyofikiri, basi una nafasi pia ya kukubali na kuweza kumove on. Ulikuwa na mimi naitwa Mombeki Crispin, nilikuwa na mgeni wangu anaitwa Priska. Hadi wakati mwingine tena, usiache kusubscribe. Bye bye.